Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu katika elimu hii ya tiba, na habari zenu ndugu zangu wale ambao tunafuatilia vipindi vyetu vya Bin Laden TV, vipindi ambavyo vinahusiana na tiba tu. Hii ni chaneli ambayo ni chaneli tutakuwa tunajifunza tiba kila siku, ni tiba ambazo zenye majibu ya haraka. Sasa ili usipoteze elimu hii, unatakiwa ili ukaili vizuri lazima uwe na peni na karatasi muda ambao tunaelekeza hii elimu. Kwa nini nakwambia ni hivyo? Kwa sababu bahati nzuri au uzuri wa hii elimu ambayo mimi naitoa, elimu ambayo mimi nimetibia na watu ambao mpaka leo hii nimepata faida nazo hizi elimu. Kusaidia watu wengi kwa sababu na muda mrefu sana katika elimu ya tiba. Lakini pia cha pili, na kuombeni kama nilivyojitolea katika kuelekeza nyinyi elimu ya tiba ambazo zimefichika, lakini mimi nakuombeni nyinyi kitu kimoja tu, msubscribe na mshare kwa watu wengi, tuwe wengi. Na hidi tukifika 10,000 mimi nitafundisha masomo ambayo nyinyi wenyewe hamjawahi kuyasikia, na ni masomo ambayo yenye majibu ya haraka sana katika huu ulimwengu. Somo letu la leo tutajifunza namna ya kuzima kesi. Nafikiri kila mmoja anajua kesi ni nini. Kama watu hawajui kesi ni kitu gani, basi mimi nitaelekeza. Kesi ni ile hali ya watu kugombea kitu, aidha kiwe cha kwao au kisiwe cha kwao. Yaani kuna baadhi ya watu wanapenda kesi za sampuli za mali, za viwanja na nini. Lakini kuna kesi nyingine mtu labda amesingiziwa tu kesi huko, amepelekwa pa kupelekwa huko, anatumikia kifungo aliyokuwa hana kosa. Kuna kesi za kusingiziwa, kuna kesi za kupatikana. Iwe kesi hii njia ambayo nataka nielekeze, iwe kesi ya kiwanja, iwe kesi ya mwanamke, iwe kesi yoyote katika huu ulimwengu, itazimika na haitosikika tena. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanagombania mashamba. Mtu unamkuta labda anagombania mtu. Kuna baadhi ya mtu yeye shamba ni kweli la kwake, tangia udogoni amepewa na wazazi wake, la udogoni. Wametokea watu wenye uwezo na nini na nini, wakadhurumu lile shamba au wakadhurumu ile mali. Kila unapoenda leo hiki, kesho kile, kesho kile, imefanya mpaka leo hii watu hao hawapati. Hiyo kesi inaendelea miaka na miaka haifutiki. Sasa hii ni njia ambayo ukiitumia vizuri kwa sahihi, hiyo kesi itafutika na kama haki yako utapata. Hii ni miongoni mwa njia ambayo ukiitumia vizuri utapata majibu, kwa sababu ulimwenguni kuna watu wa kila sampuli. Kuna watu wao kazi yao kuonea watu, kuna watu wema, kuna watu kazi yao wao ni watu wa usawa tu. Sasa ikitokea hii njia fanya ukiwa kweli umeonewa, lakini ukiwa haujaonewa usisubutu, kwa sababu hizi tiba zina tabia za kurudi vice versa. Yaani kama umeonewa fanya, kama haujaonewa usisubutu. Sasa ukitokea umefanya hii njia na ikiwa wewe ndo mdhulumishi, umedhulumu wenzako, shekhe, itakuwa kama badiri, tutakurudia mwenyewe, utaathirika wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuzime kesi ambayo inatuandama? Ili uzime kesi ambayo watu wamekusingizia, cha kwanza tafuta uyoga. Unajua uyoga vizuri? Uyoga unaota kipindi cha mvua mvua na vijijini kule uyoga unaota. Baada ya kutafuta uyoga, tafuta na ulimi wa bata. Baada ya kutafuta ulimi ule wa bata, tafuta sehemu ambayo labda kuna ajali, ilipita ajali pap, ikavunjika labda kioo. Chukua yale vioo ambayo yamevunjika, saga kitara, saga vizuri mpaka inakuwa unga vile vioo, au chochote kile ambacho kimemponyoka mtu, chukua. Matapishi chukua. Chukua pamoja na mlenda, mbamia ule ambao umekaa katika mipaka ya mashamba, shamba na shamba, bamia limekali. Saga vizuri dawa yako. Baada hapo kuna dawa nyingine pia. Hii ndio dawa kubwa kuliko hizi dawa zote, utachanganya. Baada ya kuchanganya hizo dawa vizuri, utapata unga sasa. Baada ya kupata unga pamoja, utachukua majina ya watu ambao wamekudhulumishia wewe, wanawadhulumishi katika zile kesi. Sasa majina yao utachanganya na dawa yako. Baada ya kuchanganya dawa yako sasa vizuri, utachukua vifaranga hivi viwili, utavirisha vile dawa pamoja na majina yao hao watu. Baada ya Ramadhani insha Allah nitaelekeza sehemu gani ya kwenda kuviweka hivi vifaranga. Kuna sehemu mbili utaenda kuvifikia hivyo vifaranga tofauti tofauti. Kabla hujavienda kuvifikia vile vifaranga, unasoma aya ya surati Yasin aya ya 9.
Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hizi njia zipo nyingi sana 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 ambazo zinatumika kuzima kesi. Leo nimekutajeni njia hii ambayo ni nzuri na njia yenye majibu, lakini zipo njia nyingi sana za kufanya. Huenda hata siku 7 isifike kesi inazimika, hata ikiwa kesi ya vida gani. Kwa hiyo ombi langu kwenu kwanza, hii elimu mtapokuwa mnaifanya au hili tiba mtapokuwa mnaifanya, fanyeni kwa watu ambao waonevu. Unajua ni mimi katika hii channel yangu mimi sitaki kuficha kitu. Ila nyinyi nakuombeni tu mfanye hivi vitu kwa haki. Msije mkafanya wewe ndio umedhulumu alafu tena unamwadhibu mtu, itakuwa ni mbaya na sio vizuri. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa tiba ambazo mkizifanya kwa usahihi mtapata majibu chanya. Lakini baada ya kusema haya, mimi nakuombeni msisahau kusubscribe na kushare na kucomment kile ambacho mnachokitaka. Channel yetu sisi ipo kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kama mtu ana kitu anataka kujifunza basi atumie message kwa comment, nataka nijifunze kitu fulani. Na yote mwenye matatizo asisite kutupigia, kwa sababu lengo ni kusaidiana. Kwa hali yoyote ile tutasaidiana na tutafanyana vile ambavyo inastahili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mimi nakupendeni